Marehemu Bendera ni mtoto wa kwanza wa mzee Dastan Bendera ambaye baada ya kulitumikia taifa kama mtumishi wa serikali aliamua kustaafu kisha kurejea nyumbani kwao Korogwe akijihusisha na shughuli za kilimo. Marehemu alianza kusumbuliwa na ugonjwa wa kisukari pamoja na presha akiwa Korogwe mkoani Tanga, hali ambayo ilibidi madaktari wake wa karibu kuruhusu familia yake kumrejesha jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Ndipo alipokimbizwa hospitali ya taifa Muhimbili na baadaye kufariki dunia akiwa na umri wa miaka 67. Tumefanikiwa kufika hapa nyumbani kwa marehemu Joel Bendera, nyumbani kwake Sinza Kinondoni, Dar es Salaam, ambapo pia tumekutana pia na rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye amekuja kutoa pole na akasaini kitabu cha kumbukumbu cha mahudhurio ya wale ambao wamekuja kutoa pole. Lakini hapo awali pia tumezungumza na mdogo wa marehemu Alani Bendera ambaye amezungumzia ratiba nzima ya maziko kwa marehemu Joel Bendera, ambapo maziko yatafanyika siku ya Jumapili Korogwe mkoani Tanga.
Na siku ya Jumamosi itakuwa ndio siku rasmi ya kumuaga kwa watu wa Dar es Salaam saa 4 asubuhi. Baada ya kuagwa na watu wa Dar es Salaam na marafiki mbalimbali, waheshimiwa wabunge, makatibu na watu mbalimbali mashuhuri, ndio tutaanza safari ya kwenda Korogwe.
Rosie Bendera ni mke wa marehemu Joel Bendera ambaye anasema mume wake alikuwa akisumbuliwa na kisukari huku hali yake ikibadilika mara baada ya kupata mchubuko kwenye kidole cha mguu, hali iliyopelekea kushindwa hata kutembea, huku sukari ikipanda na kufikia 19 pamoja na presha kuongezeka kufikia 180.
Kata kidole kidogo tu, tukasema anaumwa mguu, lakini tukamwambia mbona kuna kijeraha kidogo hapo kwenye mguu. Basi akawa tukampa antibiotic, lakini mguu ukaendelea kuuma. Jumaa, Jumamosi, Jumapili akawa hawezi kuweka chini. Sisi tukasema sijui kwa nini. Baada Jumatatu akawa hajisikii vizuri, tukamwambia akapime malaria. Kwa hiyo kwenda kupima malaria akakutwa hana.
Juma Farijala ni rafiki wa karibu wa marehemu.
Katika maisha yangu kusema kweli, huyu bwana sintomsahau mpaka na mimi mauti ataponichukua, kwa sababu ni vitu vingi sana ambaye tumekuwa naye karibu sana, na hasa akiwa kazini kwake, akiwa mkuu wa mkoa wa Morogoro, mkuu wa mkoa wa Manyara.
Hadi umauti unamkuta marehemu Bendera ameacha watoto watatu, Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Na nyuma yangu ni kikao cha ndugu jamaa na marafiki wakijaribu kupanga taratibu za namna ambavyo watausafirisha mwili wa marehemu siku ya Jumamosi kuelekea Korogwe mkoani Tanga. Hakika kizuri hakidumu. Nikiripoti kutoka hapa nyumbani kwa marehemu Sinza Kinondoni, Dar es Salaam, Beni Mwanantala, Star TV.